Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GIGY Money.
Gigi Mahela.
GIGY Money bwana ameweza kuona jinsi ambavyo watu wanazozana huko kwenye ndoa zao kwa sababu yake.
Kwa mimi inaonekana yeye inawezekana ndio chanzo. Lakini pale Gigi sio kisababishi. Yaani yule kama ni mafuta, kama kujichoma kwa mafuta yake mwenyewe. Lukamba. So, Gigi alikuwa anacheza. Lukamba akaona huyu dada huyu nikambambie. Na sio Gigi ndo alimfuata Lukamba kwamba tucheze si nini?
Kwanza GIGY Money design kama si unamuona kama pale walikuwa wanacheza kwa Baba P, akahama.
Ahama alikuwa anabadi, yani akavya alikuwa anatoka.
Akakimbia akatoka akaenda sehemu nyingine, Lukamba yuko tu kwa
Lukamba yupo. Kwa maana yake kwa GIGY Money hana kosa. Kwa upande wangu mimi Gigi yani yeye alikuwa anacheza, lakini sisi sasa wanaume sio kidogo chik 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 Gigi hapa lazima kambambie. Ndio maana kama ameenda pale akambambia.
sema Gigi pia alikuwa yani kama mwanaume huko pale, alafu unajua wewe hapa mimi bado kijana, damu inachemka, lazima uamke tu kabambie, kwa sababu alikuwa anacheza hadi kale kanguo kanapanda juu, wowo linabaki wazi.
Gigi yeah, kwa kifupi kile kinguo anabaki na nguo ya ndani tu. Sasa kwa lazima kidogo ukambambie kuonyesha umwamba na wewe kwamba mimi ni mwamba, mwamba imara.
Ile ndio unaweza kusema huyu mwanamke anaweza kusema anaweza akaona hapa hakuna wanaume,
Atudharau watu kama sio hapa hapo labda wanawake tu yani. Mimi nisimbambie Gigi nimekuwa mwanamke. Lazima nikambambie mimi, acha nimuonyeshe.
anaweza kasudharau.
Ya kunakuta sasa ushafika sehemu za hivyo unakuta mmekaa kuna mdada hata amekuja pale alafu watu hamna anayemtongoza, sio kwamba atatudharau mwanangu, mimi ngoja nijikubali. Unataka kumtongoza sema wasikia. Sema ile waaminie kwamba kuna wanaume yani hapa yani hata hawana watu uvumilivu.
Sasa bwana GIGY Money bwana, baada ya kuona watu wengi sana wanamzungumzia kwamba bwana amesababisha mpaka Lukamba ameanza kuomba msamaha kwa mke wake, GIGY Money amekuja na kusema kwamba so mimi ndio naonekana sipendi ndoa za watu kweli?
Okay.
Hivi ni kweli kabisa mimi?
Naonekana ndo sipendi ndoa za watu.
Alafu akaja akasema kwamba amevalishwa hapa na shoe, sijui shoe. So anasema kwamba yani mimi leo ndo naonekana
Sipendi ndoa za watu, napenda watu waachane.
napenda watu waachane.
Kwa kitu gani hasa? Kwa maanake yeye ndo angemzuia kwamba Lukamba usicheze, usinifuate kucheza, wewe una mke. Kitu ambacho hakiwezekani. Wewe waache watu waache wavaibike, wapate vibe wenyewe. Tayari.
Queen Darleen akaja akacheka kweli kweli. Bongo Trending akaja akasema mchoma betri. Aristote Mzavi kawa akaja akasema GIGY Money mapesa.
Mwenye hela zake OG.
Mtu mwenye hela zake OG. Na Aristote ndo aliyeleta habari mjini.
TV yake ndo ilinasa ikawa imesambaza taarifa. Udaku na umbea.
Unasikia jamani, tunawekea hapa sauti ya video ya Lukamba na GIGY Money, Aristote alivyokuwa anazungumza.
Watu tuna enjoy Aristote. Lukamba anafanya yake, anaitwa Gigi Mapesa, anaitwa Gigi Mapesa. Watu tuna enjoy. Mume wake na Olpo anapiga chabo. Aristote. Watu tuna enjoy.
Mume wake na Olpa akaja tena akaposti tena video nyingine tena anasema
Anapiga chabo.
Toka chini Aristote. Lukamba kama Lukamba Aristote anapiga chabo. Lukamba kama Lukamba Aristote na GIGY Money. Watu wana enjoy Aristote. Watu wana enjoy kwenye yachi Aristote. Wewe naondokaje sasa? Lukamba kama Lukamba.
Lukamba kama Lukamba
mume wake na Olpa
anapiga chabo. Anatamani na yeye jamani, ila sasa akikumbuka Mama P.
ila jamaa ukimcheki alikuwa na
Alikuwa anacheka kwa jicho la hivi, yani kama vile anataka kuamka na yeye, yani kamzuka fulani hivi, lakini akikumbuka ma yeye anakuta mamake kama niachie na mimi.
jamaa yani kama
Anesi alimwambia zima simu yako kamera, usichukue video na mimi nionyeshe unyama kwamba mimi naweza.
nionyeshe mnyama.
Lukamba Aristote akamwambia siwezi mimi kuona mtu anacheza afu nikakaa kimya, nitakuchukua tu. Akasema ngoja tu nikae sasa.
Lukamba alisema kwamba mimi hapa anasema aone hapa kuna wanaume.
Lazima nimuonyeshe GIGY Money. Unajua kuna mwanamke, kuna wanawake pia ambao Kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba huwezi kwenda club afu mimi anakwambia mimi nikienda club kucheza. Yaani nisipocheza, yaani sitaki kucheza peke yangu, napenda nicheze na mwanaume. So nakuta Gigi pia ni mtu wa hivyo. Yaani haijalishi mwanaume gani, lakini anataka acheze na mwanaume ndo anapata mzuka fresh. Yaani ile anapokuwa anakatika anakatikia mwanaume, yaani kwake ni furaha, burudani. Kwa hapo hivyo wengi sana. Kwa unakuta Gigi ni miongoni mwa watu mimi bila kupata kaniaje niaje kashikaji katikia. Ya sijisikii burudani kama nimecheza muziki.
Sema na Ali Aristotle naye afute hizi video yani.
Ziko wapi hizo? Ah, hizo si za bata hizo. Ah, hizo lazima zinaishi kumbukumbu. Bado kwanza muda wa kufutwa. Kesi ziendelee kwanza, atafuta baadaye. Aendelee baadaye atafuta.
Anasema kwani niliwatuma?
Kila mtu apambane na hali yake.
Kila mtu apambane na hali yake.
Hamna shida.
Haya bwana. Huyu hapa kaja akasema kwamba Kiranga Komo kwa sababu kwamba kwa nini uombi msamaha kwa Cray kwa ulichokifanya?
Kwa mpenzi wake.
Sasa msamaha wa nini sasa?
GIGY Money amesema. Okay.
Huyu anamwambia msamaha wa nini?
Akamkosea nini? Akuta mwanaume pia anapenda tu hizo, anapenda kumuona Gigi akiwa hivyo nini.
Au na kashikaji kalikuwepo eti?
Kashiriki kake. Sikukaona, labda kalikuwemo, huwezi jua.
Kwa sababu kwamba my celebrity. Kwa sababu kwamba hapana, yeye alikushobokea mwenyewe.
Hauna kosa. Lukamba alienda yeye mwenyewe, aliyataka mwenyewe, amejileta mwenyewe. Sina kosa hata kidogo. Wewe mwenyewe ndo amekuja, amekuja kunibambia, amekutana na shoti ya umeme. Kasisi kamemwashia.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sio kweli, sio kweli, mumewe ndo kayakanyaga, wapambane na hali yao.
Mke na nani?
Yaani Lukamba ndo kayakanyaga.
Okay. Kayataka yeye mwenyewe. Wasikusingizie GIGY Money, Gigi mapesa, Gigi mado.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kabisa hakuna mtu aliyemtuma awe mke mwenye hana wowowo.
Kwa inaweza kuwa ni sababu anampenda mke wake bara jamani, mzee mke wake enda pia kaza kama fikira. Kwa hiyo inaonekana pia unapenda manyama nyama eh? Ah, basi endelea nao sasa wanawake ambao unawataka kina GIGY Money. Niache mimi. Nenda sasa mke wangu, nenda kwa GIGY Money, si ndo mwanamke wako umemwona anayefaa.
Alafu mwanamke ukiwa na kasoro fulani hivi alafu kakatanguliza mbele, katakuumiza.
Unakuwa kwa hiyo umeshaona mimi sina shape, nenda kwa wao ambao wenye mashape. Inaonekana sivyo ndo unapenda wanawake wa hivyo. Naona hata siku hizi ndo tabia yako, kuna angalia angalia wanawake wenye shape. Endelea sasa.
Nishakuona siku nyingi.
Sio leo, sio Gigi tu. Na ile siku nipo kwenye simu unakuangalia kwenye simu na zoom, na ulikuwa na zoom nini? Sikuwa na zoom nani? Shape kalio.